Tume ya kupambana na ufisadi nchini imebaini ubadhirifu wa fedha katika kaunti ya Siaya kufuatia miundombinu hafifu ya kuzuia ufisadi. Katika ripoti iliyowasilishwa kwa gavana wa kaunti hiyo James Orengo, EACC ilitoa mapendekezo mbalimbali ili kuzuia ufujaji wa fedha za umma. Haya yanajiri huku tume hiyo pia ikiitaka bunge la kaunti ya Elgyo Marakwet kutoa maelezo kamili kuhusu malipo ya shilingi milioni 21 kwa wawakilishi wadi katika kaunti hiyo. Laura Otieno ana taarifa kamili.
Kulingana na ripoti ya tume ya EACC, serikali ya kaunti ya Siaya ilipoteza jumla ya shilingi milioni 5 kwa kuwalipa wafanyikazi hewa. Mfanyikazi mmoja aliyehamishwa kutoka kaunti ya Siaya hadi kaunti ya Bungoma mwaka 2012 aliendelea kupokea mshahara kwa miaka 7 na kusababisha ubadhirifu wa kima cha shilingi milioni 4,545,000. Aidha, tume hiyo pia ilipiga darubini mradi wa ujenzi wa stendi ya magari katika kaunti ya Siaya ambayo haijakamilika miaka 3 baada ya mradi huo kuanza. EACC ikisema kuwa jumla ya shilingi milioni 17,582,000 zilizama katika mradi huo. Hata hivyo, tume ya kupambana na ufisadi ilitoa mapendekezo mbalimbali ikiwemo usafishaji wa orodha ya malipo, ukaguzi wa miradi kabla ya pesa kutengwa kwenye bajeti, kuzingatia sheria za fedha katika utekelezwaji wa miradi ya maendeleo ili kuziba mianya ya ufisadi.
And the recommendations that came out of the corruption risk assessment are intended really to strengthen those systems, processes and procedures so that going forward, those weaknesses that may have been identified can be sealed to ensure that there is a strong governance structure, both at the executive level and also within the county assembly.
Wakati huo huo, tume hiyo iliandikia bunge la kaunti ya Elgyo Marakwet kufuatia ripoti ya mkaguzi wa fedha iliyobaini kuwa wawakilishi wodi pamoja na maafisa wengine wa kaunti hiyo walipokea kima cha shilingi milioni 21 kinyume na sheria. Mwenyekiti wa tume hiyo Twalib Mbarak aliitaka bunge hilo kuwasilisha stakabadhi ya malipo hayo ili kusaidia katika uchunguzi wa madai ya kiukaji wa sheria za fedha. Laura.